Tunaendelea aje Abdulaziz Ibn Ali, huyu ni mtoto mjini huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Faqad sa'alani Sheikh Shida, hakika ameniuliza mimi mzee Shida, ma hukum ma tafalu ba'd alfatat, ni ipi hukumu kwa yale yanayofanywa kwa baadhi ya wasichana, min itwalati al-azfar, kwa kule kurefusha kucha, liajli zina, kwa ajili ya kipambo. Fahal huwa haramu, je, hilo ni haramu? La yajuzu itwalati al-azfar, haijuzu kurefusha kucha, min ajli aljamal, kwa ajili ya uzuri, wa khairiha, na yasiokuwa hayo. Warada al-amru bitaklimi kulli usbu, imekuja amri kwa kucha kula wiki, au 40 yauma, au baada ya siku 40. Wa min alkharai, na katika jambo geni linaloshangaza, anna haulai alladhina yudauna almadani, kwamba hao ambao wanaitwa ni watu wa kimjini, yabekuna hadhihi alazfar, wanafuga hao makucha, annaha tahmilu alawsakh, hizo kucha zimebeba uchafu. Watujibu an yakuna alinsana kalhayawan, na linalowajibisha mwanadamu kama vile mnyama. Au la lilmar'ati almuslim, jambo bora kwa mwanamke wa Kiislamu, antatruka hadhihi al-aada, ni kuacha hii desturi ya ovyo. Hadha min ibnikum Abdul Aziz ibn Ali almutaallimu fil madrasati Shamsiya, Nguzo Mbili, Dodoma, almaarufu Ngamiani. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Pita ukatunzwe. Aje Nuaimu ibn Nuruddini, huyu pia ni wa hapa hapa mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi dhawil wafa, amma ba'd. Waqad tara almunaqasha, hakika amezuka kwetu sisi mabishano, baina almuallimina, kati ya walimu, fi karyatina, katika mji wetu, an hukumu tatwim, kutokana na hukumu ya kula dawa, kabla hukumu idadi, kabla kutoka ugonjwa. Fazama baadhuhum annahu firaru min qadarillah, baadhi yao wamedai kwamba huku ni kukimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa amru la yumkin, na hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Wa baadhuhum qarraru, na baadhi yao wamethibitisha jambo hilo. Wama huwa sawabu, je, lipi ndo sawasawa? Aljawab, jawabu ni kwamba la basa bitadawi kabla wuqui dai, hapana vibaya kunywa dawa kabla ya kutoka ugonjwa. Wala basa bitaati dawai, na hapana vibaya kunywa dawa lidafi balaa, kwa ajili ya kuondosha mabalaa. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kupata neno lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tasaba bisabi tamrat, mwenye kupambazukiwa asubuhi na kala tende saba, min tamri Madina, miongoni mwa tende za Madina, lam yadhuru sihiru wala sumu, haitomdhuria uchawi wala sumu. Wa hadha min babi dafi balai, hii ni katika milango ya kuondosha mabalaa, kabla ukuihi, kabla ya kutoka ugonjwa. Wahakadha, ni kama hivyo, itaghashia min maradhi, pindi atakapoogopea maradhi. Wa huwa taima dhidda alwabai, na kula kwa kuzuia mabalaa, alwaqi fi balai, yale yenye kutoka katika mabalaa, fi ai makani, katika sehemu yoyote. Wa hadha min babi wikaya, huu ni mlango wa kujikinga, minal maradhi, na magonjwa, annazili, Yenye kushuka kama kano amru fi zamani COVID-19, kama ilivyokuwa katika jambo la COVID-19 corona. Hadha min ibnikum Naim bin Nurdin almutaallima fi madrasati Shamsiya Nguzo Mbili Dodoma, almaarufu Kamiani. Wabillahi taufiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Pita ukatunzwe. Aje Musab ibn Sheikh, huyu pia mtoto mjini huyu.